Rohoni wa uchumi. Kwa kifupi, tuliona ya kwamba uchumi una sura mbili, kama ambavyo mambo yote yana sura mbili. Una upande ambao unagusa mwilini, ambako utahitaji juhudi, utahitaji weledi, utahitaji ufahamu, utahitaji nguvu, utahitaji kila kinachotakiwa ili uweze kukidhi mahitaji ya kushinda kwenye uchumi. Lakini kuna upande wa rohoni ambako kuna mambo ya kiroho unahitaji kushughulikia. Na jana tulisema uchumi ni jambo la rohoni kabisa. Tukaona Yesu Kristo amekufa kwa ajili ya uchumi, na hii inatuonyesha kwamba uchumi ni jambo la rohoni. Hakukuwa na sababu ya Yesu afe ili kusudi tuipate shalom. Kwa sababu hiyo uchumi ni jambo la rohoni. Lakini tuliona jinsi ambavyo shetani anamwambia Yesu akimsujudia atampa mali. Hii inatufanya tuone ya kwamba kumiliki masuala ya mali na uchumi sio tu swala la kawaida, lina uhusiano na ibada na madhabahu. Lakini pia tuliona jinsi ambavyo Mungu anasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ya kwamba nitakupa hekima ya kupata utajiri ili kuliimarisha agano langu na wewe. Kwa hiyo uchumi una uhusiano mkubwa sana wa agano la Mungu na wewe katika maisha haya. Na tukasogea mbele tukaona ya kwamba kwa sababu hiyo tunahitaji tushughulike na mambo katika sura mbili, katika mwilini na katika rohoni. Na tuligundua kwamba hata wale wa upande mwingine wenzetu wanaoamini imani potofu, na wenyewe pia wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wanakwenda kujiunga na madini ya dini za ajabu ajabu, makundi ya ajabu, ili kupata ile nguvu ya rohoni waweze kushinda katika uchumi. Na sisi Biblia yetu inatueleza tunao uwezo wa kufanya mambo katika mambo ya uchumi. Na tukasema ili kushughulika na mambo haya ya uchumi katika roho, tutahitaji tuguse maeneo makubwa matatu. Tutahitaji tushughulike na sisi wenyewe, tutahitaji tushughulike na majirani zetu, na tutahitaji tushughulike na mazingira tunayoishi. Sisi wenyewe tulisema tuna mambo manane ya muhimu sana kwetu kushughulika nayo, na mambo hayo miongoni mwayo ni pembe. Na jana tumechambua pembe kwa kiwango cha kutosha, na ndipo tulipogundua ya kwamba katika maisha yetu kuna pembe za aina kuu mbili. Pembe ya kwanza ni pembe kama za mnyama ambazo kwa Kiebrania zimeitwa kereni, na pembe ya pili ni pembe inayoitwa unicorn ama kwa Kiebrania inaitwa reemu. Pembe ambayo Kiswahili chake ni kigumu, ndio maana ukisoma Biblia ya Kiswahili wanatumia neno pembe ya nyati, lakini katika hali ya kawaida siyo pembe ya nyati, ni pembe inayoitwa unicorn kwa Kiingereza. Na tulipeana kazi tukasema twende tukatafute na kufuatilia unicorn ni nini, kwa sababu tuliona katika Kumbukumbu la Torati sura ya 33 ambapo mtumishi wa Mungu Musa anambariki Yusufu kushughulika na mambo yake ya mafanikio, akimwombea juu ya mambo makubwa mawili. Moja, anasema pembe yake ni pembe ya reemu, pembe yake ni pembe ya nyati. Na tukajiuliza, kwani hii pembe ya nyati inayoitwa unicorn ni nini? Sasa miongoni mwetu nimempata mmoja ambaye ameenda amegoogle na kuisoma unicorn. Hakujieleza kwa upana, aliposoma unicorn alielewa unicorn ni nini. Lakini unicorn katika lugha nyepesi ambayo ndio reemu ni mnyama, si mnyama aliyopo moja kwa moja, ni mnyama wa kiroho, wenyewe wanasema imaginary, lakini mnyama mwenye pembe moja. Ana umbo kama la farasi, lakini ana pembe moja. Ni mnyama mwenye pembe yenye nguvu ambayo haitikisiki, na akipita anateka, anamiliki. Wanamuita kwa Kiingereza unstoppable, hasimamishiki. Akivuka anavuruga, yani ana nguvu za kutisha. Na tunamuona Daudi, Musa anapomwombea Yusufu anamwambia pembe yake ibadilike kutoka kuwa pembe ya kawaida ya mnyama iende kwenye pembe hiyo ya unicorn, ili afanyeje? Ili aweze kuwa imara katika uchumi. Na tukasema tunapoingia katika masuala ya ushindani ya kiuchumi, Tunahitaji sana kuwa na pembe ya unicorn. Na pembe ya unicorn kimsingi ni mabadiliko, ni transformation kutoka kwenye pembe ya kawaida kwenda kwenye pembe ya unicorn. Kama ambavyo Musa anamwombea Yusufu, ndivyo na sisi tunatakiwa tuombe pembe zetu zimove kutoka kuwa pembe za kawaida kwenda kuwa pembe za unicorn. Na nilisema kwa kawaida kibiblia, kila taasisi, kila kundi, kila jamii, kila watu wanazo pembe. Lakini za aina gani? Ni kama zile za mnyama. Sasa kinachofuata, ili mtu huyu ahame kwenye viwango vya kawaida, anahitaji pembe yake ibadilike kutoka kuwa ya mnyama wa kawaida iende kwa unicorn. Lakini tulimalizia jana kipengele kimoja ya kwamba pamoja na hayo tunahitaji tuwe na pembe za chuma, kwa sababu ndivyo Biblia ilivyoonyesha kwenye kitabu cha Mika sura ya 4 mstari wa 13. Sasa nataka tumalizie kipengele hiki leo. Tukimalizia kipengele hiki alafu tuingie tena katika maombi. Tumalizie kipengele cha kufanya mabadiliko ya pembe zetu, pembe kuzibadilisha. Kwa sababu lengo letu sisi tunashughulika na uchumi, lakini ule upande wa rohoni, ili kusudi tuipambane katika mwili. Kusudi tukiingia kwenye kupambana kwenye mwili, kusiwe na kijitujitu cha kiroho kinachoweza kutusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tushughulike na pembe. Kuna mambo 16 nilisema jana, yako mawili. Nitatembea leo kwa haraka, hata kama sitasoma mistari yote ya Biblia, lakini nitatembea kwa haraka kukueleza jinsi gani sasa wewe unaweza ukaitransform pembe yako. Tulisema ile ya kwanza, kuitoa kutoka katika kuwa pembe ya kawaida kwenda kwenye pembe ya unicorn ama pembe ya Reem. Tuliona moja ya njia iliyokuwa muhimu sana ambayo ilitumika katika Biblia ni njia ya kuomba nguvu za Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu una desturi ya kuibadilisha pembe yako. Na nilieko maneno yaliyosema mtumishi wa Mungu Baba Mchungaji Munisi ya kwamba tusiishie tu kupokea upako na kunena tu kwa lugha. Upako una nguvu zaidi ya kutusaidia kunena kwa lugha. In fact, kuna watu wanapokea upako na hawaneni kwa lugha, kwa sababu kunena kwa lugha sio kipimo cha upako wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa una upako wa Roho Mtakatifu na usinene kwa lugha, kwa sababu si kila mtu pia ananena kwa lugha. Lakini ukipata upako wa Roho Mtakatifu, moja ya vitu vinavyoweza kukusaidia kufanyika ni kubadilika kwa pembe yako. Kwa hiyo upako wa Roho Mtakatifu unasaidia. Hii ndio inayokuja baada ya kuingia katika maombi. Hii ndio unayozaliwa nayo. Ukizaliwa wewe unakuwa na hii. Ukipokea nguvu za Mungu unakuwa na hii. Lakini tukasema omba Mungu aifanye pembe yako kuwa ya chuma ili usishindwe katika mapambano ya ushindani. Unisikilize kidogo nikufundishe kitu katika eneo hili. Kwa kawaida mapambano yako ya uchumi na mafanikio mengine yoyote yanatokea katika yale mambo manane ya ulimwengu wako wa roho. Na tulisema yale mambo manane miongoni mwayo ni pembe. Huwa yanatokea pale. Yasipotokea pale, yatatokea kwenye nyota. Yasipotokea kwenye nyota, yatatokea kwenye malango. Yasipotokea kwenye malango, yatatokea kwenye majira na nyakati. Na yanatokeaje? Unapokwenda kwenye ushindani, mwenzako anakuja na pembe na wewe unakwenda na pembe. Sasa inategemea pembe zenu zikoje. Kwa mfano, unapokwenda kwenye ushindani, mwenzako anakuja na nyota yake na wewe unakuja na nyota yako. Yeye kwenye nyota kuna mambo maeneo matano ya maisha. Kuna kibali, kuna ndoa, uongozi, mamlaka na umiliki. Na wewe una kibali, una ndoa, una uongozi, una mamlaka na umiliki. Inategemea kibali chako kikoje as compared na cha kwake, kwa kufananisha na cha kwake. Sasa inapokuja kwenye pembe, inategemea pembe yako ina nguvu kiasi gani ukifananisha na pembe yake.
Kwa hiyo mapambano yanatokea kwenye pembe. Kama unavyoona wanyama wanapigana mapembe wanavunjana, ndivyo na nyie unavyopambana hivyo. Sasa kama wewe ni mnyonge, maana yake ni kwamba utapigwa, utakimbia. Umeelewa vizuri? Ndio maana adui anachoweza kukifanya, anakimbilia kushambulia ya kwako pembe, kwa sababu huko ndiko kwenye nguvu yako. Sasa tunaposema iombe pembe yako wewe ya chuma, maana yake ikisha kuwa ya chuma, adui anapokuja na ya kwake pembe kukushambulia wewe, ya kwako na yeye ya kwake, anapokuja kukushambulia, akiikuta ni ya chuma, inamshinda kukushambulia. Ndio maana usifikiri Mungu anaposema kwamba nitaifanya haya, inuka upure binti Sayuni, nitaifanya pembe yako kuwa ya chuma. Kuna kitu Mungu anajua. Mungu anajua ya kwamba pembe yako itashambuliwa. Ikishambuliwa, ili iwe salama, lazima iwe imara. Na uimara ambao Mungu anaufanya, anaifanya kuwa ya chuma. Na sio pembe tu, nikwambie, hapa kuna kila niliyokuambia yale mambo manane huwa ndio mapambano yanakotokea. Nilikuwa siku moja ninawafundisha watu maeneo fulani. Sitafundisha ile eneo sana wakati huu, eneo la nyota. Ulifikiri ni kwa nini Herode alichanganyikiwa aliposikia ya kwamba kuna mtoto mdogo anayeitwa Yesu ambaye ni mfalme wa Wayahudi, ambaye wale mamajusi wanasema sababu iliyowatoa mashariki ya mbali kutembea kwa miguu kuja kumfuata pale Yerusalemu, na wamekosea, kumbe yuko Bethlehemu. Sababu wanasema kwa sababu tuliiona nyota yake ya kifalme. Na kumbuka Herode na yeye ni mfalme. Kwa hiyo nyota ya Herode ni ya kifalme na nyota ya Yesu ni ya kifalme. Zote ni za kifalme. Sasa hizi mbili za kifalme zinagongana, na huyu mtu anashtuka kwamba kuna mfalme mwingine aliyezaliwa mwenye power na mamlaka ya kifalme kama mimi. Ugomvi unaanzia pale. Unajua maana yake nini? Nisikilize nikueleze. Unafanya biashara, unauza labda nguo, umekwenda kuchukua nguo Uturuki na mwingine ameenda kuchukua nguo Uturuki. Yenyewe hiyo ni ugomvi. Kwa nini anaweza kufanya kama mimi ninavyoweza kufanya? Unanielewa mwana wa Mungu? Unisikilize, usifikirie ugomvi yani mapambano yako yanaanza huku. Unauza viazi na yeye anasema kwa nini auze viazi? Mnagombana. Pembe yako isipigwe kwa sababu ya kazi unazofanya nazo. Mungu anaibadilisha inakuwa ya chuma. Tuliona hii jana. Bwana Yesu asifiwe. Na inapokuwa ya chuma, kuna kitu najaribu kuondoka, lakini naona Roho wa Mungu ananikumbusha tena. Inapokuwa ya chuma, nisikilize nikwambie. Inapokuwa ya chuma, kwa sababu yale mapambano yanatokea kwenye chuma, kwenye pembe yako na pembe ya yule, ikiwa ni ya chuma, maana yake adui akija agonge pembe yako ataumia. Lakini hata wewe ukija na ya kwako ukigonga ya kwake utaivunja. Kwa sababu ya kwake ni ya mfupa, ya kwake bado ni ordinary, ya kwako ni extraordinary, ya kwako ni ya zaidi ya kawaida. Na ndio maana unakumbuka baba mchungaji, mwezi wa 12 nilifundisha sana hapa kuvuka viwango vya kuwa mtu wa kawaida. Kama maisha yako bado wewe ni mtu wa kawaida, yani ikifika kwenye pembe, pembe yako ni hii ambayo mtu anaweza akacheza cheza nayo. Ikifika kwenye nyota, nyota yako ni hii, mtu anaweza akaja akapaka hapo uchafu. Unahitaji kuhama kiwango ambacho mtu akiisogelea haiwezi, kwa sababu iko juu ya kawaida. Ndio maana tunafundishana hapa. Amen. Sasa jambo